Je, unatumia majani gani kupikia chai kila wakati unahitaji kufungua kinywa? Hoyo na Wargama ndiyo suluhisho pekee. Ni majani yenye ladha tamu na ni grade namba 1 kuliko majani mengine madukani. Hoyo means mama mpendwa, always mother is caring. Wargama means good life. If you see good life, always you are happy.
Maskini waandamane.
Kama uko tayari tutaniambia.
We, mimi ni Wauda bana, serikali iko vizuri. Miaka 10 tena. Miaka 10 tena Ruto.
Hii hali Majina mimi naitwa Peter Kabwe.
Hali nzuri. Hali nzuri.
Mimi ndio chairman wa hapa. Hii hali bwana, hii hali tunayopitia ni hali ngumu, kwa sababu sasa hii kila kitu kimepandishwa. Sisi tuelekea wapi sisi? Ha? Ni wapi tuelekea? Na wale wenye vierehere twahuwa twasikia viberiti wanawasha mioto huko, lakini kufikia sasa hatuwasikii wakitutetea.
Amen.
Mfano mzuri nilio hapa, mbunge wetu Jicho Pevu hasijasikia hata kinguruma, na yeye ndo simba anajidai yeye ni simba wa Mombasa. Wapi?
Jicho Pevu hajielewi.
Ha? Yuko wapi? Yeye na tutetee sisi, sababu sasa hii twanyanyaswa kila kitu, mkate wenyewe sasa hii unapandishwa, Wakina mama wanapandishwa mpaka pads.
Unakuwa 100.
Ni wapi tuelekea? Hii kitu lazima hii tuipinge. Hii kitu si halali, hii si kitu si haki. Kwanza wale wabunge wenye walipiga yes, wale ni wasaliti, sababu wale hawajielewi na wale hawako na sisi. Sababu kwa nini wewe uende bungeni upige yes na unajua hii mswada watu waumiza wananchi? Wale tunawangoja huko 2022,
Hao waliombwa hao,
huko 2027 huko tuwangoja tena, wakija tu kwetu tutawapiga hata mawe.
Hatupigi kura.
Kwa sababu wanatuchezea sisi.
Kabisa.
Wanatuchezea.
Kabisa kabisa mheshimiwa, kabisa mheshimiwa.
We say reject that bill.
Yes.
Reject that bill. Reject that bill. Reject that bill. Reject finance bill. Reject. Reject finance bill. Reject. Sisi ni wakazi wa Nyali, vijana wa Mombasa. We want to occupy Mombasa. We are occupying Nyali to ask for why our MP is silent on this. It is our right. We want to ask if Mohamed Ali is for the people, is representing the people, or why are you silent? Wewe ndio umekuwa ukitusaidia ukituambia miswada ni mibaya, miswada ya umiza wananchi. Mbona sasa hii Mohamed Ali wetu umenyamaza?
Uko wapi?
Kuja utuambie unasimamia upande gani? Vijana tunaangamia, vijana tunaumizwa, wananchi wanaumizwa. Tunataka tusikie sauti yako, na leo Jumatatu hii tunakuja kusalimiana.
Tunakuja mpaka kwako.
Reject that bill. Reject that bill. Finance bill 2024.
Reject.
We want to reject.
Mimi bana, mimi nina jambo moja nataka kusema. Maisha yanavyoenda, maisha tunaenda kubaya huko. Sababu vitu vyenyewe ghali sasa. Twateseka ile mbaya na vitu vikipandishwa kutakuwa na noma huko mbele. Si vijana hatuna kazi. Hatuna kazi, tutakula wapi?
Kwa mzizi
Na vitu vikipanda ndo maisha yanazidi kuwa magumu. Sasa tutafanyaje? Hatutaki kufanya uhalifu na sisi tumetulia.
Kushika mapanga,
Na hatutaki kushika mapanga, tumetulia, tutaka tufanye kazi. Na maisha yakiwa magumu itabidi vyovyote vile tutakavyokuwa. Na maandamano lazima. Na Ruto jiangalie vizuri Ruto, maisha magumu. Tuangalie pia sisi tumepiga kura.
Maisha magumu. Rais tumchagua Ruto. Ruto anatuletea habari zingine ambazo hatuzielewi. Sijui nyumba, si nyumba za bure, si nyumba za nini. Wakati tunampigia hatukujua hivi vitu kama hivi. Anatuzengua na ametuzengua sana sisi wananchi. Kwa hivyo Ruto, wewe must go. Tumesema.
Oya, oya, haya. Sisi
Kama vijana wa Kenya na wakazi wa Mombasa tumekuja hapa leo, tumekutana Kengeleni na tunataka kwenda kumtembelea MP wetu Mohamed Ali. Tunataka kumpelekea salamu tu kidogo, atuambie kama sisi wenye tulimpigia kura, because right now we are holding our leaders accountable. Tulimpigia kura, amekuwa vocal when it comes to other things, policies zingine. Why is he silent right now when we need him the most? This is something that is affecting the whole nation na amenyamaza. Kwa nini amenyamaza? Hatukumuona parliament akivote, na silence inamaanisha unakubaliana na kitu, kwa sababu kama ukubaliani na kitu, definitely you're gonna talk about it. Sasa leo tuko hapa na tunaenda kwa Mohamed Ali. Kesho Tuesday tuko nje wote and we are calling upon residents of Mombasa. Haijalishi wewe ni nani, tunawaita nyinyi wote. Tumechoka kukaa hapa nje peke yetu. Wale Waswahili tunawaita mjitokeze. This is the time for us to come out in large numbers and do this as a nation. Msipotoka saa hizi, sisi ni wakukuja huku kwenyu. Tunataka nyinyi mkuje kesho tuone mabuibui, tunataka tuone mabuibui kwa wingi, tunataka tuone kanzu kwa wingi. Mjitokoze mkuje mtembee na sisi, madera na nini, everything. Come out tomorrow in large numbers in solidarity. We are going to fight this together. Lose your fears, because when we lose our fear, they lose their power. Thank you.
Okay, good.